Vitisho vya hivi majuzi vya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen dhidi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya Gachagua kuonya kwamba majaribio ya kuvuruga uchaguzi wa mwaka wa 2027 yanaweza kusababisha ghasia zaidi ya mwaka wa 2007 2008. Katika taarifa yao, mawakili hao wamesema matamshi na vitisho vya Murkomen vya kukamatwa kwa Gachagua yanafaa kumfanya Murkomen aondolewe afisini kama kampeni ya upotoshaji wa umma, na anasema kuwa maoni ya naibu wa rais wa zamani, ingawa yalikuwa dhahiri, yalikuwa tu maono yanayokisiwa katika historia na wala si kuchochea vurugu.
Lawyers Caucus, we stand resolutely against this alarming trend. We shall not countenance the continued systematic abuse of law, policy reforms, and institutional procedures clearly designed to weaken our electoral process and civic space. Neither shall we tolerate the escalating violations of fundamental rights by state officials and the deliberate undermining of civic education, crucial for an informed citizenry capable of discerning truth from distortion and standing against the manipulation that fuels violence.
Pattern of historical impunity where no prior substantive action was taken against them for their role in previous violence or their own inflammatory declaration emboldens the current threats against those who dare to speak truth to power about potential electoral theft and its dire consequences.
Hivyo tunasema ya kwamba zile semi za kujaribu kumkejeli na kujaribu kumlenga naibu wa rais His Excellency Rigathi Gachagua ni semi ambazo tunasema hatuziungi kabisa na tunazikemea, kwa sababu kila Mkenya katika hii nchi ako na haki ya kujieleza ya kikatiba.
And we cannot forget that the current regime started by trying to eliminate the young people during the finance bill and government protest during the finance bill 2024. And now they are running for our leaders who are supporting the young people agenda. They are the leaders who are supporting Kenya to be progressive.
Na wakazi wa kaunti ya Taita